Naitwa Humphrey Mlimbila. Niko programu ya uhaulishaji wa teknolojia na mahusiano TARI Naliendele. Katika hili tamasha la Msanga Mkuu Festival, kiukweli tunashukuru sana Mwenyezi Mungu tumeweza kuwafikia wadau takribani zaidi ya 200. Ni kitu kikubwa sana kwetu kama taasisi, kwa sababu hii taasisi TARI Naliendele ni ya wadau, ni ya kwenu. Kwa hiyo wadau wanavyokuja kupata huduma kwetu sisi ni faraja, na hizo ndo kitu muhimu kwetu sisi. Kiukweli hili tamasha limekuwa lina mafanikio makubwa sana kwetu. Watu wamejifunza, watu wamepata elimu ya kutosha. Tunategemea makubwa sana kuelekea mwaka 2020 na 25. Kwa hiyo na sisi kama taasisi tumejipanga zaidi kuhakikisha 2025 basi tuwe bora zaidi ili tuendelee kuwafikia wakulima kwa wingi, kwa wingi, kwa wingi, kwa sababu kazi yetu sisi ni kuhakikisha basi wakulima wanapata kile kilicho bora ili waweze kulima kwa tija. Kama ni mbegu bora kuanzia mazao ya ufuta, korosho, karanga, mihogo, mboga mboga na matunda, basi waweze kupata zile mbegu ambazo wakizitumia mbegu kutoka taasisi yetu hii pendwa TARI Naliendele, basi waweze kulima kwa tija na kwa manufaa, na ndiyo faraja na ndiyo kazi zetu. Hapa tumekuwa tukitoa elimu ya mbegu bora za korosho, tumetoa elimu za mbegu bora na kilimo bora cha ufuta, kilimo bora cha karanga, kilimo bora cha mboga mboga na matunda. Kama unavyoona tumekuja na mbegu tofauti tofauti, aina mbalimbali za miembe, migomba na mboga mboga ambazo zinafanya vizuri katika mkoa wetu wa Mtwara. Hatutaki watu waagize nje ya mkoa, waagize kutoka Mbeya, eti mtu anaagiza nyanya au anaagiza miembe kutoka Mbeya aje pande huku. Kitu hichi sisi kama watafiti TARI Naliendele hatupendi. Tunataka kama ni ndizi zitoke hapa hapa, watu wanufaike na taasisi yao TARI Naliendele. Tupo hapa kwa ajili yao. Kama ni mbegu za korosho basi ni hapa hapa, elimu kuhusu korosho ni hapa hapa. Lakini sisi tunawafikia vipi? Tunawafikia kwa njia tofauti tofauti, kama njia hii kupitia hili tamasha. Tuko hapa mpaka kuna kucha, na saizi ni usiku, lakini tuko hapa mpaka kesho alfajiri tutakuwa tunarudi. Tutaamini kupitia usiku huu bado kama unavyoona watu wanaendelea kuitembelea taasisi yao, kitu ambacho sisi kwetu ni kizuri. Ndio maana sisi hatuondoki hapa, na hii ndio kazi ambayo imetuleta Mtwara, kuhakikisha wana Mtwara na Watanzania kiujumla basi wanapata kile kilicho bora kutoka TARI Naliendele, taasisi ambayo ni ya kwao wenyewe wadau. Ombi langu kwangu waendelee kuja, wale ambao tumekuwa nao kwenye hili tamasha na wale wengine ambao wananisikia, basi waendelee kuja kwenye taasisi yetu. Tunapatikana tu Naliendele, kilomita 12 tu kutoka mjini. Wewe ukiuliza tu TARI Naliendele unatupata. Hata huko uliko mawasiliano yetu yapo, unatutafuta tuweze kukusaidia kokote ulipo, kwa sababu hii taasisi ni ya Watanzania wote kiujumla. Ipo kuhakikisha wakulima na wadau wote wa kilimo basi wanapata vile vilivyo bora, walime kwa tija pasipo kupata hasara zozote katika swala zima la kilimo.